Karibu mdau wa nguvu wa Simulizi Mix katika sehemu ya 6 ya simulizi itwayo Kitambaa Cheusi, ikiwa ni msimu wa pili. Katika sehemu ya 5 tuliishia pale ambapo Mama Mpemba baada ya Jaidat kutoka hospitali alirudi pale nyumbani, na alipofika Jaidat aliweza kukutana na Zainabu akiwa yuko pale nje. Na alipofika Jaidat aliomba kwanza apelekwe katika chumba anacholala Shabani, akidai kwamba hicho ndio chumba atakacholala yeye, huku akigoma kabisa kwenda nyumbani kwa yaani katika chumba cha nyumba ya Mashabani. Lakini Zainab baada ya kusikia hilo jina Jaidat akawaza haraka haraka, aliiba barua ambayo Shabani alikuwa anaisoma na imeandikwa jina Jaidat. Zainabu akakiokota kile kipande cha karatasi akaisoma na ilikuwa kimeandikwa Jaidat. Vile vile Jaidat alipofika alisema kwamba yeye ananukia nukia harufu ya Shabani. Hapo ndipo Zainabu akajiuliza, ina maana huyu kijana anaitwa Shabani? Maana hadi sasa hivi alikuwa hajamtaja jina lake. Kilichoendelea, ungana nami Director Owen, mtunzi akiwa ni Mogi Shine. Imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Unaipata kupitia YouTube channel Simulizi Mix, lakini pia kupitia WhatsApp 0677 062 012 kama unatumia iPhone. Lakini pia unaipata kwa haraka zaidi ndani ya application inaitwa SMX app kama wewe unatumia Android. Twende pamoja ndani ya sehemu ya 6 msimu wa pili simulizi Kitambaa Cheusi kujua nini kiliendelea. Zainabu ikabidi amfuate Mama Mpemba na kumuuliza, kijana aliyenisaidia mimi anaitwa nani? Maana hajaniambia hata jina lake hadi sasa hivi. Mama Mpemba akiwa anaweka mkoba wake akamwambia, huyo kijana anaitwa Shabani. Amekwambia naenda wapi? Hapa sina hela na kila mtu hapa kijijini nimemkopa, na siku hizi hawataki kabisa hata niwakope tena. Jamani mie nitafanyaje sasa? Zainabu akarudi nyuma na kumwangalia Jaidat kisha akajisemea, kweli wewe mweupe aisee. Kama utakuwa unajilazimisha kwa Shabani akupende utasubiri sana. Zainabu akakumbuka alivyokuwa amezidiwa Shabani, alimbeba begani pasina kujali kwamba anachekwa na watu, ye alimsaidia tu. Vile vile alipolala kwenye sakafu Shabani akaja kumnyanyua hadi kitandani na kumraza. Akakumbuka alivyomfunika na shuka. Akakumbuka alivyokuwa anamletea dawa na maji kisha anameza. Zainabu akatabasamu na kuangalia shepu yake akajisemea, Shabani ameanza kunipenda. Ameniachia chumba, ametokea kuniamini. Vile vile ameniachia na hela. Zainabu akaingia kwenye chumba cha Shabani akajilaza kitandani, akachukua simu yake akaangalia picha aliiba kupiga picha na Shabani alivyokuwa amelala, naye alijisogeza na kupiga selfie ya picha. Akaiangalia ile picha akafanya kama anapapasa kioo cha simu ile na kusema, nitapona tu Shabani. Wakati huo Jaidat alikuwa anapewa dawa na Mampemba. Alivyomaliza kumeza dawa akatoka na kuingia kwenye chumba cha Shabani, akakuta Zainabu amelala naye akalala. Kumbukumbu za Jaidat hazikurejea hata kidogo. Hajui yuko wapi, anachukua mto na kulalia vizuri. Jaidat anashusha pumzi na kupeleka mkono kwenye kichwa chake ambacho palikuwa pana bandeji kubwa. Akajiuliza, hivi nimeumiaje hapa? Nimefanyaje? Kumbukumbu hana. Zainabu alivyoona Jaidat amejilaza kwenye kitanda, ye akainuka na kumuuliza, unaingiaje kwenye chumba changu pasina kubisha hodi? Zainabu alimshika Jaidat mkono amuinue. Mampemba akaja akamwangalia Zainabu. Akamwambia, hebu muangalie huyu binti, kumbukumbu zake hazijarejea, hivyo anaweza kufanya jambo la ajabu tu hapo. Yaani kuwa naye makini na umjali kama wewe ambavyo alivyokufanyia Shabani. Binadamu ni kusaidiana, sawa? Maana hataki kabisa kukaa kwangu. Kama ulivyokuja ukaamua kulala na Shabani, na huyu naye anang'ania huku huku. Jaidat akiwa amelala chali akaanza kuongea. Shabani ni mgomvi, yani ukimchokoza anakupiga ngumi moja tu unazimia. Shabani mchapakazi na ana nyota ya biashara. Shabani akiacha kazi kwako basi hiyo biashara yako funga tu. Yaani anakuwa ameondoka na nyota yako. Shabani hapendi mtu aonewe. Anatetea sana wanyonge. Shabani ukiwa na shida hata ya hela tu ukimwomba anakupa. Shabani ukiumia hata kujichoma na sindano tu anakujali, anakutibu. Yaani Shabani unaweza kumwambia jambo akacheka na kuondoka zake kwa dhani kwamba kalipuuza. Kumbe analifikiria. Nimemiss, aje anipakie kwenye pikipiki nimkumbatie. Jaidat alikuwa anaongea peke yake na kufanya Mampemba na Zainabu waangaliane. Mampemba akatoka na kuanza kuwaza maneno ya Jaidat. Kasema Shabani ana nyota ya biashara. Mampemba akakumbuka Shabani alimwambia kwamba nanunua pipi kwako na utapata wateja wengi. Kweli alivyonunua amepata wateja. Akasema mbona Jaidat anataja Shabani wake alikuwa ana pikipiki na huyu hana pikipiki? Zainabu ikabidi na yeye alale na Jaidat.
Jaidat akashuka kaona shati la Shabani ambalo alivaa siku ile aliyompiga Shamiri na kuondoka moja kwa moja. Jaidat akavuta kumbukumbu, hakumbuki chochote. Alichokifanya akavua blausi yake na kuvaa shati la Shabani, akatabasamu na kusema, shati zuri sana hili. Yaani sikumbuki niliona wapi ila nimelipenda, nalivaa. Zainabu naye nguo zake zimeibiwa, hana nguo. Akaangalia tracksuit mpya ya Shabani aliyokuwa amenunua na bado hajaivaa, alichukua na kuivaa. Jaidat naye si akaona begi la nguo za Shabani, naye akapekua akachukua suruali ya track naye akavaa. Yaani wote wakawa wamevaa nguo za Shabani. Upande wa pili Shabani alikaa na mwanajeshi akamweleza kila kitu, anaonewa sana na Zuberi. Pia alimwambia kwamba kijana wa Zuberi anatafutwa na polisi. Shabani akamwambia mwanajeshi, kamkubwa, naomba simu yako niingie Facebook hapa. Saidi alitoa mfukoni na kumpa, akamwambia ngoja basi niingie ndani, alafu niliona kwamba kuna mwanamke nje, vipi ushamwambia ingie? Shabani alimshika mkono Saidi na kumwambia kwamba ona huyu binti hapa, yaani picha zake zinasambaa mitandaoni, amekufa na mtafuta nione walau hata mwili wake, kwangu ni muhimu sana, huyu nitampata vipi? Mwanajeshi akachukua simu akaangalia picha ya Jaidat aliyokuwa anaonekana kufariki, akamwambia, mdogo wangu, nitatoa taarifa polisi juu ya huu mwili, utatafutwa na utapatikana tu, hadi aliyemuua atajulikana tu, maana inaonyesha kama ameuliwa huyo. Mwanajeshi akiwa anatoka nje na Shabani kufika nje, wakawakuta kina Sumaia wakiwa wapo nje na gari, macho yakiwa yamewavimba, wamelia baada ya kuona picha ya Jaidat akiwa amefariki. Eneo lile Zubeda alikuwa nje, alivyowaona tu akina Sumaia akawakimbilia na kuwaita majina yao. Sumaia akatabasamu, huyu Zubeda amejuaje majina yao? Zubeda alipiga magoti na kusema, nimemkumbuka sasa mwanangu Jaidat, mimi ni mama yake, kumbukumbu zangu zimerejea. Sabra akamwangalia Zubeda akamwambia, kwa hilo napinga, mama yake alikuwa kilema na wewe una miguu yote mizima. Halafu hapa yenyewe tumeshachanganyikiwa, hebu ona tu picha za Jaidat huyo hapa. Inavyotembea mtandaoni, amefariki. Sabra akamwonyesha Zubeda, akachukua simu na kutizama. Zubeda machozi akaanza kumbubujika na kusema, huyu ni mwanangu, ni mwanangu mimi, amehangaika kwenye mazingira magumu, nani amemuua? Mama akaanza kupiga kilio cha msiba na kufanya watu wakusanyike. Hanifa alimshika mkono Zubeda akamwambia, wewe si ulikataa mwenyewe kwamba hujazaa, leo imekuwaje useme kwamba ni mtoto wako? Zubeda akaanza kugaragara na kusema, mimi nilikataa maneno ya KC, aliniambia kwamba mimi na yeye ni kitu kimoja, nikamkatalia. Huenda ningejua mapema mwanangu asingeliuliwa. Nani ambaye amemuua mwanangu? Hey, jamani mwanangu jamani. Kilio kikazidi. Shabani alimtizama Zubeda alivyokuwa analia, naye aliumia. Akatoroka pasina mtu yoyote kumuona, akaamua kurudi zake Mbagala Chamazi alikokuwa amepanga. Akaamua aanzishe maisha huko. Anaamini kwamba kwa sasa bibi na babu watakuwa salama kwani mwanajeshi amerejea. Shabani akakodi pikipiki akarudi Mbagala. Sumaia anakuja kuangalia, hamuoni Shabani. Wakauliza, wakaambiwa kwamba alishaondoka, hana simu wala hawajui ni wapi amepanga. Ikabidi wamchukue Zubeda na kwenda kituo cha polisi kutoa taarifa kupotea kwa Jaidat na kuonekanika kwenye mitandao akiwa amefariki na mwili wake haijulikaniki ni wapi mahali uliko. Upande wa pili, mpangaji ambaye yupo kwenye nyumba ya Mampemba alikuwa anapeluzi kwenye mtandao na yeye akaona picha ya Jaidat, ikabidi amfuate Mampemba dukani. Mbona huyu binti yupo kwako halafu anaonekana kwenye mitandao kwamba ameshafariki, imekuwaje? Mampemba akamweleza kila kitu kuwa hata yeye alishuhudia hali ya Jaidat, ila alivyompeleka hospitali akapona. Jaidat akaamka kwenye kitanda cha Shabani akamtizama Zainabu amelala akajisemea, Jaidat, ondoka kwenye kitanda cha mume wa watu. Ngoja niende nikalale kwenye kitanda cha mtu aliyenisaidia. Jaidat akabeba shuka la Shabani na kwenda nalo dukani. Mampemba alimtizama Jaidat akabaki kucheka. Kavaa nguo za Shabani, amebeba shuka lake. Jaidat akauliza, ninyi njaa ikiuma mnakulaga nini? Ile swali limfanya Mampemba agundue Jaidat ana njaa. Akainuka kwenye duka lake na kufunga, akachukua mchele na kwenda kupika. Lakini Jaidat alimfuata hadi jikoni. Mampemba akiwa anapika, Jaidat akamweleza, Shabani anajua kupika. Shabani ana upendo huyo. Jaidat ikabidi ampeleke kwenye chumba cha watoto na kumwambia kwamba atulie. Basi Jaidat alitulia akapitiwa na usingizi. Alivolala tu Shabani naye akaingia. Zainabu alivyosikia mungurumo wa pikipiki akatoka nje, alimwona Shabani, alimkimbilia na kumbusu kwa akiwa analia.
Umeondoka ghafla nikajua kwamba hutorudi tena. Kwa nini umeniacha mpweke mimi? Shabani alivyopigwa busu akabaki kwenye mshangao. Alimtizama Zainabu akakuta amevaa nguo zake. Akataka kumwambia kwa nini umevaa nguo zangu, akagundua kwamba nguo zake ziliibiwa. Shabani akatulia. Shabani alikuwa na mifuko miwili inaonyesha ametoka kwenye maduka ya nguo, akampatia Zainabu. Wakati huo Mampemba naye alikuwa anaona. Mampemba akajisemea, kumbe Shabani alifanya kumsaidia huyu mwanamke, kumbe wanajuana. Hilo furushi mbona kama vile kanunua kamnunulia nguo. Zainabu akauliza, na huo mfuko mwingine una nini jamani? Shabani hakujibu, alishikilia na kuelekea kilipo chumba chake, na ule mfuko ulikuwa una nguo mpya. Mampemba kabla Shabani hajaingia ndani akamwambia, nisubiri, nisubiri. Shabani akasimama mlangoni akamsalimia. Mampemba akiwa ameshikilia kitunguu akamwambia, Shabani, naomba unisamee, nitakuwa mzigo kwako sasa, na shida kama na 200,000 hivi, duka langu limeisha bidhaa. Alafu hela nimeitumia yote kumtibu yule mgonjwa niliyekuambia, alafu nimekuja naye. Asante sana kwa kumsaidia damu, njoo basi hata ndani umuone. Shabani akamwangalia Mampemba akamwambia, unamsaidia mtu mjui alafu unadanganya eti mtoto wako? Sasa ya nini nije nimuone? Shabani aliongea na kutoa 300,000 akampatia Mampemba akamwambia, iwe hapo nimekopesha. Napenda kusaidia watu maana hata maisha yangu nimelelewa pasina hata kumjua mama yangu wala baba yangu. Hadi hivi leo. Nimelelewa kwa kusaidiwa saidiwa tu hivyo hivyo, na mimi nasaidia saidia tu kuzidi kuongeza undugu. Hata siku kama nikikwama najua kwamba nimetengeneza undugu. Shabani akampatia Mampemba ni pesa alizochukua kwa Zuberi na bado alikuwa analunda nazo. Pia alivyokuwa akifanya kazi kwa Mazainabu naye alikuwa na hela. Mampemba akafurahi na kumshika mkono na kumwambia, twende ukamwone mgonjwa ambaye umemsaidia damu. Shabani akamwambia, niache bwana, sitaki hata kumwona. Yaani na majonzi kupotelewa na mtu muhimu sana kwangu. Huyo mtu amefariki lakini nimemnunulia nguo hizi hapa mpya kabisa. Mampemba akamwambia Shabani, haya basi. Jina lake anaitwa. Kabla Mampemba hajamalizia, Shabani akaingia ndani na kufunga mlango. Akahisi Mampemba anampigia kelele. Ila angeenda kumwangalia huenda angelitambua kwamba ni Jaidat au angetajua jina basi angeliweza kwenda kumwangalia. Shabani alikaa kitandani akamkumbuka Jaidat. Picha zake zinasambaa mtandaoni, akaanza kutiririsha machozi. Shabani aliumia ndani kwa ndani. Zainabu alimwona Shabani hayuko sawa, akarudisha mlango na kukaa pembeni. Zainabu akauliza, unalia nini au ni kitu gani kimetokea? Shabani akaona Zainabu anamkera, akavaa viatu aondoke akatafute maiti ya Jaidat, lakini alivyoshika viatu tu akatazama pembeni akaona raba za kike. Shabani akavuta kumbukumbu alivyolala kwa Jaidat, aliziona zile raba. Shabani akainuka aondoke, akashangaa blouse na skin jeans zikiwa zinadondoka. Shabani akainama na kuokota blouse iliyokuwa imeandikwa Adidas, akatizama na skin jeans ilikuwa imegandiana damu. Akakumbuka alimpakiaga Jaidat kwenye pikipiki akiwa na zile nguo. Wakati Shabani anaangalia zile nguo, Jaidat alivyoamka akatoka na kuondoka pasina kujua wapi anaenda. Wakati huo Mampemba alikuwa anahangaika kupika jikoni. Jaidat alianza kukimbia pasina kujua wapi anaenda. Ndani ya chumba cha Shabani akamgeukia Zainabu na kumuuliza, hizi nguo na viatu vya nani? Naomba uniambie upesi. Shabani aliuliza na kumsogelea Zainabu. Pale pale Zainabu akakumbuka Jaidat alimtajia jina lake na ana barua yake yenye jina Jaidat. Zainabu akaamua kuharibu. Akamwambia hizo nguo ni zangu, zilikuwa kwenye pochi. Shabani akaziangalia zile nguo na kuzirudisha mahali zilipokuwa. Shabani akafuta machozi na kujisemea, Jaidat, huko ulikotangulia basi na kuomba uka. Shabani hajamaliza akajilaza kitandani. Zainabu naye akataka walale wote kama mme na mke. Alivyosogea kitandani, Shabani akamuuliza, unataka kufanyaje? Zainabu akasema, samahani, tumbo langu bado linauma hivyo linahitaji nilale kitandani. Wakati wa Shabani alikuwa amevua shati na kubaki kifua wazi. Zainabu aliinuliwa gauni zuri na alikuwa amelivaa, akafungua zipu naye akabaki kifua kitupu tu. Wakati huo Shabani alikuwa ametulia. Zainabu alichukua simu na kumlalia Shabani kisha akapiga picha upesi. Shabani akainuka na kumuuliza, mbona unanilalia? Shabani alitazama kifua cha Zainabu akakuta kipo wazi, akamwambia, unataka kufanya nini? Ndipo Zainabu alichukua shuka upesi na kujifunika kisha akamwambia Shabani, nisamee, zipu imefunguka yenyewe, angalia, angalia. Akamgeuzia mgongo. Shabani akaona kweli zipu imefunguka. Shabani akapeleka mkono wake ili kuifunga zipu.
Akamwambia uwe makini bana. Wakati huo Mampemba alikuwa anamalizia kupika. Alienda chumba alicholala Jaidat akamwamshe, anafika na kuta chumba kipo wazi. Mampemba wala hakuwa na shaka, akajua tu atakuwa kwenye chumba cha kina Shabani, maana alipofika alisema kwamba anataka kalale hapo. Mampemba alisogea kwenye mlango wa Shabani, aligonga. Shabani akamwambia nakuja. Alifungua mlango, Mampemba akasema, Jaidat, hebu twende ukale ili umeze dawa eh. Shabani kusikia akainuka upesi na kuuliza, Jaidat yuko wapi? Mampemba akiwa anafunga ushungi wake akamwambia Shabani, embu acha utani wako bwana, embu mtoe huyo binti akale ameze dawa. Shabani akafungua mlango wote akamuuliza, unazungumzia nini wewe? Yaani umemtaja Jaidat, yuko wapi Jaidat? Mampemba akasema, Jaidat ni mgonjwa ambaye nilikwambia kwamba yuko hospitali. Shabani kuambiwa vile akamshika Mama Mpemba mikono na kumuuliza, huyo Jaidat ambaye anaumwa anafananaje? Mampemba akasema, Mungu wangu, atakuwa ameshaondoka huyu maskini, yani hana hata kumbukumbu yoyote ile. Embu nisaidie kumtafuta, mweupe amevaa shati lako pamoja na suruali ya track. Shabani aligeuka na kutazama nguo ambazo aliziona akamuuliza Zainabu, hizi nguo ni za nani? Zainabu akamdanganya. Shabani kwanza akampiga kikumba Mampemba, akaanza kukimbia huku anaita Jaidat, Jaidat. Shabani alizidi kukimbia mtaani na kumuulizia Jaidat. Akikutana na mtu anamuuliza, umemwona binti mweupe kavaa shati jeupe na track nyeusi? Hakuna aliyemwona. Mampemba naye alitoka kumtafuta. Zainabu akasimama mlangoni akajisemea moyoni, ina maana Shabani akimpata Jaidat atamfukuza yeye au atakosa kudekezwa. Zainabu naye alivaa nguo na viatu vile vile vya Jaidat alivyokuwa ameviacha. Zainabu aliachiwa hela shilingi 50,000 akasema, Mungu nisaidie nimpate huyu Jaidat. Akaingia naye mtaani. Walianza kumtafuta kila mahali wakiwa wanaulizia, wanaambiwa kwamba amepita hapa, anakimbia. Shabani alifika eneo akakuta wamama wakiwa wamekaa kivulini. Akauliza, mmemwona binti mweupe amevaa shati kubwa? Mmoja akiwa ameshikilia sinia akasema, amepewa lift na bajaji tena, amekuja hapa ana njaa kweli kweli, akaomba chakula, nikamwangalia kwamba ni kichaa, alafu ana jeraha kubwa sana kichwani. Mimi kama mwanamke sikujali kama ni kichaa. Nikamchukulia kama mwanangu tu, nimempakulia akala, hata kunao hajanawa. Kuna bajaji ikawa imekuja hapa, sijui inaenda rangi tatu huko, ashapanda na kuondoka. Shabani alikodi bajaji hadi Mbagala rangi tatu. Wakati wa Zainabu yeye aliwahi Kongowe, anafika eneo lile anaona Jaidat anatembea ameshikilia kopo la maji ya Kilimanjaro, anapiga piga tu kichwa chake, anataja, hata kama nikiwa kwenye halaiki ya watu 800, sauti ya Shabani naisikia, harufu yake akiwa karibu nikiruhusa tunaitambua. Jaidat anapiga piga kichwa chake kopo la maji. Watu walikuwa wanasema, jamani huyu dada mbona mzuri hivi alafu kichaa. Zainabu anafika anamuona, akamshika mkono na kumuuliza, unampenda Shabani? Jaidat alicheka na kusema mbele yake akamwambia, Shabani ndio kila kitu. Yaani sikumbuki kitu hata kimoja ila Shabani siwezi kumsahau. Zainabu akaangalia pembezoni akaona hamna cha Shabani wala mama Mpemba, akamwambia, sikia, tena nikupeleke kwa Shabani, najua aliko. Zainabu kuna jambo baya alikuwa amepanga. Jaidat kuambiwa vile akakubali. Walipanda bajaji hadi Mbagala rangi tatu. Zainabu alienda moja kwa moja kwenye ofisi za mabasi ya Mtwara, akamkatia tiketi Jaidat, akamnunulia na viatu ili asionekane kichaa. Zainabu akamwambia, panda ile gari inaenda moja kwa moja hadi kwa Shabani. Maskini Jaidat kwa sasa hajitambui. Alivyoambiwa vile alifurahi na kumshukuru Zainabu akamkumbatia. Gari ikaunguruma ipo tayari kwa ajili ya safari kuelekea Mtwara. Zainabu akaamua kufanya vile ili kumpeleka mbali kabisa apate nafasi ya kuona Shabani. Zainabu akasahau wema aliyomfanyia Shabani. Basi ikaanza safari taratibu. Zainabu akamfuata konda akampa shilingi 10,000 na kumwambia kwamba akishijideti hashuki hadi atakapochukuliwa na wazazi wake. Zainabu akadanganya. Wakati huo Shabani alikuwa anamtafuta kwenye dada za makumbusho, huku basi lishaanza safari ya kuelekea Mtwara. Zubeda alishuka, alivyoangaza macho akamwona Shabani akihangaika kuulizia watu. Zainabu akatabasamu, akamtafuta kijana akamwambia kwamba unamwona yule mkaka pale anatafuta mdada fulani hivi. Sasa nataka ukamchukue, alafu mwambie kwamba dada amepanda gari za Temeke, sawa eh? Na kupa shilingi 5,000. Kazi yako ni kusema hivyo tu. Yule kijana alipewa hongo akamwendea Shabani akamwambia, akaita brother huyu binti mweupe anaonekanika kama kichaa hivi. Sasa unamtafuta huku? Mimi nimeshuhudia mwenyewe akipanda gari ya Temeke. Sasa cha msingi wewe chukua bodaboda uwahi Temeke. Kwa hiyo kila dada ambayo itakuja hapo wewe basi na kesho naikagua.
Shabani kuambiwa vile kweli alichukua bodaboda pasina kugundua kwamba anapotezwa. Akamwambia bodaboda mpeleke Temeke. Wakati huo Zainabu akajisemea kwamba nimemaliza kila kitu. Akapanda bodaboda na kurudi Chamazi. Shabani akapanda pikipiki ili aende Temeke, akashangaa dereva wa bodaboda ananyoosha na barabara ya kuelekea Mtwara, tena pikipiki ikiwa speed ili isiyokuwa ya kawaida. Shabani anajaribu kumwambia dereva, huko unakoelekea siko, nataka twende Temeke. Dereva wala hasikii, anazidi kuchochoa gia na hatari yani. Wanafika mbele wakakuta watu wamejaa barabarani. Yule bodaboda akapunguza mwendo baada ya kuona basi kubwa limesimama katikati ya barabara na abiria wanashuka. Yule dereva akashuka akamuuliza Shabani, ulisema kwamba nikupeleke wapi? Shabani kwa hasira akashuka ili achukue bodaboda nyingine, akaona binti amekaa kwenye lami akiwa ameshikilia tiketi huku akiwa anacheka. Anasema kwamba nikifika naona naye. Ninamkumbuka kabisa, tunarukaruka, hakika itakuwa ni furaha sana. Yule binti akasimama na kuita mwenye gari kama tumeshafika sasa, Shabani wangu yuko wapi? Lile swali aliuliza bibie Jaidat. Konda akiwa ana hasira akamwambia, wewe kicha, hebu kaa kimya, unaona gari inataka kuungua, unazungumzia tu habari za Shabani hapa. Pale pale Shabani akasikia jina lake akageuka upesi mno. Kuangalia, Jaidat alikuwa amesimama huku akiwa anaangalia tiketi mara akiwa anaongea peke yake. Shabani akamtizama, akamkuta akiwa amevaa ndala kubwa, akatizama kwenye kichwa alikuwa na bandage kubwa. Shabani akaita Jaidat, huku akimsogelea Jaidat akageuka na kumwona Shabani. Kwanza alipiga yowe na kila mtu alishangaa, akajiuliza huenda ameamsha majini huyu. Akamrukia Shabani na kusaganisha lipsi zao. Jambo lililowafanya abiria wa basi hilo kushika vichwa. Walianza kugombaniana mate hadi Shabani akabaki kama mpigwa na shoti. Ile Shabani na Jaidat kukutana tu. Tukirudi upande wa pili, Kesi alikuwa amelala na mkono wake ukiwa umeshikilia kitambaa cheusi. Basi akatoa mkono na kugeukia upande wa pili, akaendelea kutafuta usingizi wake taratibu. Akashika tena kitambaa wakati huo dereva wa basi hilo alipokuwa anajaribu kuwasha basi likawaka. Amna abiria aliyesema hapandi hilo gari bovu, wote walipanda. Mwanzoni lile basi lilikuwa linafuka moshi kama linataka kuwaka moto. Abiria walivyoanza kupanda, Shabani akamuuliza Jaidat, ulikuwa unaenda wapi? Jaidat akiwa na furaha akamwambia, nilikuwa na kutafuta wewe, kuna mdada mmoja hivi alisema kwamba anajua uliko na ndipo akanikatia tiketi, nashukuru kwamba nimekupata. Shabani akachukua ile tiketi akaisoma, imeandikwa Mtwara. Akauliza, nani amekukatia hii tiketi? Lakini Jaidat wala hamjui. Shabani akamwambia, twende kwanza nyumbani. Konda akamwambia, oya dogo, unampeleka wapi huyo kichaa? Nimekabidhiwa nimpeleke hadi Mtwara. Shabani akamwambia, huyo akili zake haziko sawa, na mtu aliyemkatia tiketi ni ili aondoke asimuone, na nilikuwa namtafuta mimi. Shabani alitoa shilingi 10,000 na kumlipa yule bodaboda ambaye mwanzo alimuona kwamba hafai, ila akamkubali, amemkutanisha na kipenzi chake. Shabani akapita kwenye duka akanunua raba na baadhi ya nguo za Jaidat, kisha wakarudi nyumbani. Mampemba baada ya kumkosa Jaidat alirudi nyumbani na kuanza kulia. Watoto wake wakamuuliza, unalia nini? Mama akawakumbatia watoto wake na kusema kwamba nimemtibu binti ambaye nahisi kwamba angenisaidia jambo fulani hivi, ila amepotea, nimemtafuta hadi miguu inaniuma. Mtoto alimtizama mama akaona miguu ina vumbi. Mama alivyoonekanika amechoka, wakamuuliza, ulikuwa unamtafuta Zainabu yule mgonjwa mgonjwa au? Mama akamwambia, hebu nendeni, chakula kipo tayari mkale, maswali mengi mimi sitaki hapa. Mampemba hadi anadondosha machozi, mara akasikia geti linafunguliwa. Alivyotizama akamwona Jaidat. Mampemba akainuka upesi na kumuuliza, umempata wapi? Shabani alitabasamu na kumwambia, mpeleke kwako kwanza akale, alafu akishiba utamuuliza maswali. Mampemba akamuuliza Shabani, mnajuana na huyu binti, mbona amekuja na furaha namna hii? Shabani akamwambia, ingieni kwanza akale, alafu ameze dawa tuongea vizuri. Wakati akina Shabani wakiwa wamerejea, Zainabu alikuwa bafuni akioga, tena kwenye chumba cha Shabani. Kilikuwa na bafu ndani kwa ndani, hivyo hajasikia chochote kile. Alijisemea, Shabani, zurura huko, ukichoka urudi hapa kwa Jaidat wako anaenda Mtwara. Wakati anawaza vile anajifuta maji na taulo, Shabani akaingia akaweka ndala zile kubwa ambazo Zainabu alikuwa amnunulia Jaidat za safari njema. Shabani aliziweka zile ndara karibu kabisa na mlango wa bafuni, alafu tiketi ya Jaidat akaiweka kwenye meza ndogo ambayo ipo chumbani. Zainabu anatoka tu bafuni na shangaa kuziona zile ndala alizomnunulia Jaidat. Akatizama kitandani, Shabani alikuwa amelala.
Alitazama kwenye meza akaona tiketi ya Jaidat ya kuelekea Mtwara. Sasa ameikuta kwenye meza na Shabani amesharejea. Wakati huo kumbuka Jaidat yuko ndani kwa Mampemba. Mambo yanazidi kunoga. Baada ya kumwona Jaidat hapa tena akiwa na furaha na kijana wetu hapa, atajisikiaje huyu wa kuitwa Zainabu? Majibu tutayapata ndani ya sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 7 msimu wa pili, simulizi Kitambaa Cheusi. Tukutane huko.